Amesema Boni, amesema kaka yangu mbunge wa Sengerema na wameongea wengine. Mimi natoka kwenye pamba, natoka kwenye tumbaku. Cha kwanza niongelee hapa hapa niseme ukweli. Kama sisi wanasiasa tunaotoka kwenye ukanda wa pamba na viongozi tunaotoka kwenye ukanda wa pamba hatutakubali kubadilika na kuheshimu sayansi kwenye pamba na kuigeuza pamba kuwa zao la siasa, hatutaondoka kwenye umasikini wa wakulima wa pamba. Matatizo ya msingi ya pamba, moja ni kukataa sayansi. Tunaambiwa tusichanganye mazao ndani ya pamba. Wote tunafahamu kule Usukumani tunakubaliana kwenye vikao vya ndani, tukienda kwenye mikutano ya hadhara kuna yale maneno, kwani wewe shamba la kwako? Mwache tu achanganye pamba na mahindi, hawezi kupata tija. Hoja ya pamba sio bei tu, hoja ya pamba ni tija. Na mimi nataka niwapeni takwimu ili tukubaliane sote kubadilika. Na mimi niwahakikishie, waulize ndugu zangu wa tumbaku wa Tabora, tulikamatana na nikawaambia wanasiasa wenzangu wakae pembeni. Leo tumbaku imenyooka, kila mmoja anashangilia. Sasa zao lililobaki kwenye nchi ni haya mawili. Mamlaka yangu kama waziri wa kilimo yanaisha baada ya kuapishwa mwingine. Nina pamba na chai, na nikimaliza hapa nakuja kwenye pamba. Ni hivi, na naomba tusikilizane. Wakati sisi leo bei yetu ni 1150, pamba hailimwi Tanzania peke yake, Zambia wanalima. Mkulima wa Zambia anapata shilingi 800. Mkulima wa Malawi anapata 864. Mkulima wa Msumbiji anapata 918, tumeziconvert kwenye shilingi. Mkulima wa Zimbabwe anapata shilingi 800. Na hawa wote hawapati ruzuku ya aina yoyote kutoka serikali zao. Lakini kwa nini hakuna kelele? Wanapata kwenye ekari moja zaidi ya kilo 1500 mpaka kilo 2000. Sisi tunaenda kule tunatuma wataalamu na wanasayansi, tunasema kwamba plant population kwenye ekari ifike angalau miche 44,000 mpaka 50,000. Tunaenda kufanya mikutano ya hadhara, usizuiliwe, wewe weka tu na mahindi ukitaka. Wallahi nitawaweka ndani watu. Mimi nataka niwe mkweli kwenye hili, nataka niwe mkweli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii Brazil mkulima mmoja kwenye hekta anapata tani kilo 6500. Mwaka jana nilivyotangaza tunaanza program ya BBT kwenye kilimo cha pamba na tunapeleka matrekta, tumewalimia wakulima wa pamba kwa shilingi 35,000 kwa ekari. Tumewapelekea mbegu, tumewapelekea dawa. Kuna watu saizi wako mahakamani, mbegu tunazowapelekea wanazichukua kwenda kuzipeleka kwenye jineri kuzikamua mafuta. Wanaenda kuzikamua mafuta. Ukimkamata unapigiwa simu na kila mtu unayemjua. Lazima tubadilike watu wa pamba kama tunataka kubadilika. Nimewaambia wataalamu waweke hapo kwenye screen muone 2019-20, 18-19 tulifika tani 340,000 ya pamba ilifia humu ndani. Humu waziri wangu Asunga yule pale, tulikuwa manaibu waziri wawili, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati wa Dr. Bashiru ameita vikao BOT, ameita wapi, ofisi ndogo ya Lumumba. Nani waliua? Sisi wanasiasa. Tukamdanganya Rais Magufuli, tukamdanganya waziri mkuu. Waziri mkuu akaenda akaita vikao pale Mwanza mpaka saa 7 usiku. Tubadilikeni wanasiasa tulioko kwenye ukanda wa pamba. Huu ndio ukweli mchungu. Lazima tubadilike, tukubali kilimo ni sayansi, sio magadala. Hili ni la kwanza. Tumepeleka BBT, kelele. Tumbaku leo inashangiliwa, ni contract farming.
Ni contract farming. Tunachokitafuta leo, tuna mkulima, Mheshimiwa Naibu Spika, amepewa trekta na Mheshimiwa Rais, amefika kilo 2200 hapa hapa Tanzania na yuko mkoa wa Shinyanga. Kwa nini? Ametumia mbolea, amefata utaratibu wa kisayansi, kapanda miche 44,000 kwenye shamba lake, kapata kilo 2200. Kila tukiongelea kichaka chetu, wakulima wa pamba wanaibiwa. Anayetaka kuniletea mnunuzi atakayenunua pamba shilingi 3,000 nitampa mkataba yeye peke yake aje anunue. Haipo. Nataka niwaambieni kwa nini haipo. Bei ya dunia leo ni senti 64 dola, senti 64 CIF price. Mwaka jana wakati sisi iko duniani iko senti 75, bei yetu elekezi ilikuwa 1200, kwa ikafika mpaka 1400, na tulitumia ushirika kuipandisha hii bei kufika 1400. Mwaka juzi.